Stella. Stella, my wife.
Beba.
Njoo.
Nakuja.
So unajua mke wangu mimi napenda sana kusoma vitabu napokuwa nyumbani. Leo mbona hujaniletea Biblia yangu?
Nimesahau. Iko kule chumbani.
Basi naomba kaniletee. Haya. Asante. Sasa mke wangu, leo tunakula nini?
Ningependa niambie wewe kwa sababu ningependa nipikie chakula gani?
Mimi nilikuwa nahitaji unipikie wali maharage.
Mimi nishachoka kila siku wali maharage.
Basi chagua mke wangu, unataka tule chakula gani?
Mimi napenda ndizi na nyama.
Chakula kizuri hicho, napenda sana mke wangu. Na mimi nashukuru sana Mungu kwa kuniongoza kunipa mke mwema kama wewe. Basi kaandae.
Asante. Okay, sasa hivi naivisha.
Haya.
Sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, la, la, bali ninakaza mwendo.
Ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Leo nasoma na kufundisha waumini wangu, mkae mkijua kwamba shetani ana nguvu nyingi kufata waumini wake ndani ya kanisa. Ili imani yako iwe hai, inabidi mkubali Yesu, umtii Mungu kwa nguvu zako zote. Naomba waumini, mnapotoka nje, mnaposhika mambo mengine tofauti, mjue mmemkaribisha shetani kwa nguvu zote aweze kupata waumini wake. Kwa hiyo mjue kabisa Mungu, msipomsikiliza Mungu mkamtii Mungu, lazima shetani aende na watu wengi sana. Ili asiende na watu, inabidi mkubali Yesu Kristo kwa imani yake, na kila mtu akiri kwamba Mungu yuko pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ametuweka duniani kufanya nini?
Tayari tumeshaanza kuliangamiza kanisa. Mpango wetu sasa unafanikiwa, na tayari tumeshawateketeza waumini wa kanisa lile wapatao 70 na kitu. Walikuwa wanaenda kwenye kwaya, walikuwa wakienda kwenye maombi. Tumelipindua ile basi, wamefariki wote na damu ni kiasi, ndio tukaanza kunywa. Tamu tamu tamu. Hii sisi ndiyo divai yetu. Nitakunywa mimi mkubwa. Mmeona divai yetu, damu ya mwanadamu ilivyokuwa tamu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina za uzima.
Nzuri.
Bwana Dominic, nimekuita alfajiri hii kwa sababu natakiwa ujiandae. Bwana Dominic, unakumbuka kwamba mwezi ujao Papa anatembelea nchi jirani?
Ndio nakumbuka, anakuja Kenya.
Mimi nimechaguliwa na diocese kuwakilisha waumini wa Tanzania.
Hongera sana Faza, umepata bahati.
Ila sitakwenda peke yangu, natakiwa nifuatane na watu wengine wawili, wewe ukiwa ni mmoja wao.
Mimi? Haleluya.
Nimeamua kuchagua wewe pamoja na Thomas kutokana na nidhamu yako na utendaji wako wa kazi. Nyinyi ni waumini wazuri.
Nashukuru sana Faza. Hata mimi nilikuwa na ndoto za kumuona Papa.
Endelea na nidhamu yako na utendaji wako wa kazi, utapata mambo mengi mazuri kwa kuwa wewe ni muumini mzuri.
Namshukuru Mungu na mimi naendelea kumwomba Mungu anipe nguvu za kumtumikia vyema milele.
Amina. Basi sawa, mimi ngoja niende, mizigo yangu iko kwenye gari, nadhani nitakupitia muda si mrefu.
Sawa. Acha nikakuchukulia mizigo yako mingine iko huku, yote nitakuwekea kwenye gari.
Kaka Thomas.
Oh.
Ulikuwa unataka kutoka?
Nilikuwa natoka.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za hapa nyumbani?
Za hapa nyumbani nzuri, si za huko ulipotoka.
Salama kabisa. Hongera sana.
Hongera Rita.
Nasikia wewe na katekista umechagua na padri kwenda kwenye ziara Papa Kenya.
Ni kweli nimechaguliwa. Na kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuipata nafasi hii.
Basi usisahau zawadi za Kenya.
Zawadi tu. Zawadi nitakuletea tu mtumishi wangu, kwa sababu hata Mungu alikwambia, alisema kabisa kama mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kwa hiyo nitakuletea tu zawadi, wala usijali, wala usijali.
Nitashukuru sana.
Ete.
Alafu kaka Thomas, nilikuwa na shida, kama utapata nafasi, naomba uje nyumbani kwangu na jambo uje nikwambie.
Ndio. Jambo gani tena?
Kwa hiyo pale nyumbani naishi na mdogo wangu wa kiume.
Ndio.
Yaani ana tabia mbaya. Yaani tabia mbaya. Naomba uje umpe maneno, umpe ushauri mpe maneno ya Mungu.
Dada Magdalena, ina maana umeshindwa kabisa?
Yaani nimefunga muda wa siku 3 lakini wapi? Yaani mdogo wangu ananipa pressure. Wewe acha.
Okay, haina shida. Nitakuja. Nitakuja, nitamshauri na nina imani kabisa atanielewa.
Nitashukuru sana.
Na maana atanielewa. Cha msingi tu tuweze kumwomba Mungu ili tuweze kumkabidhi kwa Bwana Yesu.
Kaka Thomas.
Ete.
Mimi ndio kitu nimeleta.
Ndio Basi haina shida.
Ngoja niende nyumbani.
Kwa vile natoka, subiri basi tuongozane kidogo.
Haya.
I say, hawa watoto wa siku hizi hao. Hawa watoto wa siku hizi wana shida sana.
Sana.
Lakini ndio hivyo. Ila usijali bwana, kwa neema za Mungu.
Mke wako Stella.
Ndo maji.
Asante, naomba nikunawishe mke wangu.
Ndio unaninawisha?
Nakunawisha siku nyingi sana jamani.
Asante.
Haya.
Mume wangu sasa karibu.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Baba, tubarikie chakula hiki kilichopo mbele yetu, tukapate nguvu ya kukutumikia vyema. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba.
Amen.
Okay, mume wangu, karibu.
Asante.
Chakula kitapikwa na mikono yangu mwenyewe.
Nahitaji unizalie mtoto, mtoto ambaye atakuwa mfano wa kuigwa katika jamii kama nilionayo mimi baba yake.
Afu mimi ningependa Mungu anipe mtoto wa kiume ili aje kuwa padri.
Unapenda awe mtoto wa kiume?
Yeah.
Ni sawa, ni jambo zuri, ila ninahitaji mke wangu uweze kusali sana rozari na kufunga novena, maana sio tu kupata tu mtoto. Unaona, unaweza kupata mtoto ikawa ni majaribu makubwa katika maisha yetu. Sasa hivi tuna furaha, huwezi amini, mtoto anaweza akaja kutuongezea furaha zaidi au akatufanya muda wote tunune.
Wewe. Hapana. Mimi sipendi awe wakati, napenda mtoto mwema bora anasaidia wazazi wake tuwe na furaha.
Msifu Yesu Kristo. Samahani, anajua amekuja kufanya ibada, lakini mavazi haya mliovaa kwa kweli hayastahili kabisa kuja kufanya ibada katika kanisa kubwa kama hili.
Kipi cha ajabu?
Yaani mimi ninavyowaona haya mavazi kama mko uchi.
Wewe unaona kuna uchi hapa? Eh?
Jamani, hebu
Wewe kaka vipi?
kwa mavazi haya nyinyi siwezi kuwaruhusu kuingia kanisani.
Hatujavaa hapa.
Nikiwaruhusu mimi kwenda kufanya ibada, mtapunguza imani za waumini waliomo humo ndani.
Sikiliza wewe. Hao waumini kama wanaenda kupotoka kwa ajili ya mavazi yetu, wanapotoka kwa ajili ya bangi zao, sio kwa nguo zetu. Hizi nguo kama nguo za wazungu.
Hebu mnisikilize.
Alafu unajifanya unajua kuongea sana wewe, si ndio?
Umemwona eh?
Mimi ndio katekista hapa na ndio mwalimu. Nafundisha watoto hadi watu wazima kama nyinyi. Kwa hiyo nilikuwa napenda kama mnahitaji kufanya ibada katika kanisa hili, ningependa muende halafu mtarudi.
Wewe mjanja sana eh? Wewe unajua ibada kuliko wenye ibada eh?
Mimi kama nilivyoeleza. Na Mungu awatangulie sana.
Dada. Dada.
Be mdogo wangu.
Amka unywe dawa.
Nishachoka kila siku dawa, hata siku nishachoka.
Hasa usipokunywa dawa utaponaje? Jitahidi unywe dawa. Pole.
Asante mdogo wangu.
Wajisikia?
Najisikia nafuu.
Jana mume wangu Dominic aliniombea kwa muda mrefu. Hata mimi nilikuombea sana usiku. Mungu ametujibu maombi yetu.
Asante.